Nataka niseme sisi kama watumishi wa Mungu, Mungu ananisisitiza niseme jambo hili kwa sababu Mungu amekusudia kubadilisha huduma zenu na wote wanaonifuatilia. Si tu kubarikiwa na kumiliki na kutawala, lakini utaona ulimwengu Mungu anaugeuza kuelekeza kanisani kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Agano Jipya, wakati Mungu anashughulika na Sauli aliyekuwa analiua kanisa, alimtokea Anania, alikuwa mtakatifu, akamfundisha namna ya kwenda kumfungua Sauli. Wakati wa Sauli amekuwa kipofu, analia ndani. Kuna watu wengi dunia hii utaona watatokewa na Mungu, watakuja kwa miguu yao kuwatafuta watumishi wa Mungu. Sasa mahali popote watu wanaponisikiliza, kuna baadhi ya washirika ambao waliwalaani wachungaji wao, ama kwa njia moja au nyingine wakawalaani, wakawanenea maneno mabaya. Sikiliza, wacha wao wakulaani, Mungu atafanya njia. Usiwalaani watumishi, achana nao. Vita vyao vina Mungu aliyewaita, na hata kama Mungu hajawaita, Mungu anajua namna gani wameingilia nafasi yake, atapigana vita. Wewe uliye pambana na mchungaji ukanena maneno magumu, utubu kwa kumaanisha, vinginevyo yale mabaya yatarudi kwako. Yale mabaya yatarudi kwako. Wewe achana nao. Wewe simama kwenye nafasi. Na wale watumishi wa Mungu wa kweli, siri ya kufanikiwa unapokuwa na kundi au kanisa, usiwe na upendeleo wa mtu mwingine awa yote. Usione hili kundi ni bora kuliko hawa. Hawa kwa sababu wana hivi, wana ngazi ni zao. Hapana, waone wote kama Kristo anavyowaona, kwamba ni kundi alilolinunua kwa damu ya Yesu. Waheshimu tu. Ndipo hata kama wale wabaya ukiwaona katika roho kwamba hawa ni wabaya, wana roho za kiagenti, washughulikie huko huko kwenye ulimwengu wa roho ulikowaona, waharibiwe huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Ndipo kanisa la Kristo halitakuwa na matabaka na wala hawataingia kuharibu kanisa la Kristo. Lakini tukiwa na upendeleo, hawa ndio wa ubavuni, hawa ndio bora kuliko hawa, hiyo sio injili. Matokeo yake kanisa litavamiwa haraka na adui na litasambaratishwa. Ndio maana Biblia inasema nitampiga mchungaji na kanisa itawanyika. Ili mchungaji asipigwe, usiwe na makundi, usiwe na kauli mbili. Ndipo kanisa litastawi na huduma zenu zitastawi. Na adui atatafuta hatapata. Maana moyo wako unavyoona yule mkubwa, unavyoona mdogo, unavyoona yule wakati, wote unajua ni mali ya Kristo. Unawapenda upendo wa Kristo. Umepewa kusimamia kama wakili, unamsikiliza mwenye kanisa. Na wale ambao maadui wanajipenyeza, Mungu akikwambia kwenye ulimwengu wa roho ukawaona, ukawajua, washughulikie huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Ndipo utaona vita Mungu anavyopigana, na huduma yako haitakaa izimwe, itasonga mbele. Jambo la mwisho unapokwenda kuomba, ukisoma katika kitabu cha Walawi, unaweza ukasimama hivyo hivyo, si ndio? Si ndio wana wa Mungu? Au unaogopa? Simama tu dakika chache, tunakwenda kuomba. Kitabu cha Walawi sura ya 17, kuna mambo ya msingi sana nataka kusema. Kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi sura ya 17. Asante Bwana. Mstari wa 10 mpaka wa 12. Wa 10 mpaka wa 12. Alafu mwingine asome kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Biblia inasema mstari wa 10 Walawi sura ya 17 mstari wa 10 na wa 12. Wa 10 mpaka 12 anasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli ama miongoni mwa hao wageni wakao kati yao, atakaye kula damu, sema atakaye kula damu, damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu. Mungu anaongea, maana yake atakosa kibali mbele za Mungu. Tunaenda sawa? Nami Mungu anasema, nami nitamkatilia mbali Na watu wake. Mstari wa 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi yenu. Mstari wa 12, kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Kwani shetani anaua, anatoa matambiko, anaweka zindiko la damu kwa sababu anajua ndio chukizo kwa Mungu. Sikiliza. Kitabu cha Mwanzo, naenda kumalizia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9, watu wa Mungu, na ule mstari wa 4. Yes, Mwanzo 9 mstari wa 4. Zamani kabisa, Agano la Kale, angalia. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake usile. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake usifanyeje? Usile. Sasa nisikilize. Wangapi hasa kanda ya kaskazini Tanzania huku sisi kwetu Arusha, Kilimanjaro wanaitaga nini? Kiramani. Ni kanda ya wapi? Ya kaskazini. Hasa wamama. Watu wengi wanajua kitu kinaitwa kisusio. Wangapi wanajua kisusio? Watu wa huku. Ngoja nikwambie. Wamama wengi walipokuwa wajawazito, walipojifungua wakapata neema, Mungu akaleta matunda ya uzao kwenye hilo boma. Baadhi yao ama wengi wao kanda hii ya kaskazini, watu walipewa yamkini saa ingine kitu kinaitwa kisusio. Inachanganywa na nini? Wakati mwingine ni maziwa yanachanganywa na nini? Na damu. Damu ni chukizo mbele za Mungu. Na wakati mwingine wameinenea wakainywa. Wanaweza kawa na sababu zozote wakaeleza, lakini mbele za Mungu ni nini? Kwa sababu ni vyakula vimechanganywa na damu. Mungu hakutaka damu. Sasa Mungu alitumia damu toka Agano la Kale kama sehemu ya kunyunyiziwa kwenye madhabahu ili kuponya nafsi. Mwishoni akaja Yesu Kristo akamwaga damu yake msalabani ili kila anayemwamini asafishiwe ama atakaswe. Amina. Amina. Sasa Bwana wakati ananifundisha kaniambia, wamama wengi ama watu wengi waliokula visusio wakati wa ujauzito walikunywa maziwa na damu na vitu vingine vikachanganywa na nini? Na damu, ikageuka kuwa magonjwa kwenye miili yao. Wengine wakapata pressure, wengine wakapata kansa, wengine wakapata mateso makubwa kwenye miili yao, wengine wakapooza, wakaparalyze, wengine wakapata mashinikizo ya damu kwenye miili yao, na hawajui ilikuwa nini, kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu. Adui ametumia na mfasio. Na watoto wachanga wakati wananyonya hakajui chochote, nga nga, mama amekula kisusio pamoja na damu ambayo ni chukizo kwa Mungu. Katoto kale kanaponyonya maziwa mamake anapata ile chembe chembe. Shetani anaona mbali miaka 100 ijayo, anatengeneza kitu ambacho ni chukizo kwa Mungu, vinaitwa vyakula vya asili. Sio kila chakula cha asili ni kibaya, lakini mfano wa kisusio. Mfano, baadhi ya watu wa kanda ya huku wanachinja mnyama, anachukua damu anakunywa. Ndio maana unakuta roho ya mila, desturi, asili inawasumbua, haitoki. Unakuta hata watumishi, hata watakatifu wameokoka, lakini asili haitoki. Ukimgusa sema sisi asili yetu bwana, sisi ukoo wetu tunafanyaga hivi na hivi, sisi ukanda wetu tunafanyaga hivi na hivi. Sikiliza, Biblia inasema ukishaokoka umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Uovu lazima uondoke kwa watakatifu. Huwezi kumchanganya Mungu na vitu vingine alafu unasema Mungu. Ndio maana watu wanakuja ukuta wanakufa kwa mateso mabaya, hali wanamjua Mungu. Kumbe shetani aliwapa asili yao, na shetani hataki siri hizi zifunuliwe. Inaweza kawa miaka mingi, lakini unakuja ukuta wa mama wanaibuka na kansa, Wanaibuka, imetoka wapi? Ulifanya ibada ambayo ni machukizo mbele za Mungu tangu agano la kale. Ndio maana watu unakuta mtu haondoki na asili yake. Anasema hii ni asili yetu. Anampenda Mungu lakini anang'ang'ana na asili. Anang'ang'ana na mila. Anang'ang'ana na desturi, lakini anafundisha sema tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kama yamepita, mbona uachi hiyo tabia? Unadumisha asili, unadumisha mila. Hujui hiyo naye ina mamlaka yake. Ndio maana vifungo, watu wengi wanakufa na vifungo. Mungu anaitwa atokezei, kufa na hicho kifungo. Na Mungu hana upendeleo. Shetani anasema, si unaona anakiriki asili yangu. Nani alianzisha hiyo asili? Ni babu. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi, nao sasa hawapo. Sisi tunavuna maovu yao. Yapi? Unang'ang'ana na asili ambayo haikutoka kwa Mungu. Alivyokufa babu ndio utakufa. Alivyokufa na ile mimba na unakufa. Lakini anasema kiumbe kipya, alivyokaa tasa na unakaa tasa. Walivyokuwa Wakristo tu wa kawaida ndio na wewe umekuwa hivyo hivyo. Asili, mila, desturi imekalia watu wa Mungu. Saa inapofika shetani na hukumu, anasema mimi nitaanzia vita ndani yao. Wakati wananyonya maziwa ya mama yao walikula visusio, walikula damu. Tajitenga na hiyo roho. Na hata wale watoto, hata kama leo ni watu wazima wana maboma yao, nataka nikwambie paka kesho, wakati nitakuja kuomba, wakati umejua neno hili, unaenda kujitenga na kutubu kwa ajili ya ile visusio baadhi ya watu waliofanya namna hiyo. Kesho na kati naomba na kukataa yale maneno yaliyonenewagwa na vile vitu nilivyofundisha jana, utaona kitu cha tofauti sana. Ndipo utaelewa ni kama Mungu amefungua ufahamu wako pap, ameleta akili yake kutoka mbinguni ya mafanikio. Kwa nini watu leo wa Kristo hata wanalogwa tu, wachawi wanakuwa nguvu juu yao? Angalia mapando yaliyopandwa tangu nyuma. Ukiwa kiumbe kipya lazima uache uovu. Lazima utembee kama Mungu anavyotaka. Wewe umekuwa mtoto wa Ibrahim kwa imani. Wewe ni Israeli ya kiroho. Hata kama kibinadamu ni ukoo wa fulani wa fulani, lakini kiroho mimi hapa, mimi sio yule wa Sumbe. Kiroho mimi ni mtoto wa Ibrahim kwa imani. Kiroho mimi ni Mwisraeli kiroho. Kwa kwenye ulimwengu wa roho wakiniangalia wanaona hili taifa la Mungu. Hakuna mashtaka. Yesu alifundisha akasema, tazama mkuu wa ulimwengu yuaja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Wakija ukutwa na asili yako wanakuua. Hizi ni moja ya vitu Mungu aliniambia atajifunua kwa utukufu wake. Na utatoka, na kila mtu aliyoko kwenye mitandao unatoka. Maana Mungu akaniambia hivyo vyakula havikutokana na mimi. Ni mbinu ya adui aliitengeneza ili kushika. Najua watu wanakwenda wapi. Wanajua siku moja shetani atatoroka, atatorokwa na hao watu. Maana wana ishara ya damu ndani yao. Jitakaseni kwa siku 7, hata kama kesho na wafungua kwa siku 7 jitakase. Wao waliolishwagwa visusio, waliokunywaga damu na vyakula vingine ambavyo vinashughulika na damu. Lakini Mungu ni mwema. Amenihakikishia wakati unajitakasa namna hiyo, na kesho napoanza kuomba, hata watoto wako, hata sasa wakiwa shule, hata wakiwa wakubwa, hata kama nao ni wababa, msikiliza. Wakati ukijitakasa na Mungu atashughulika na ufahamu zao, watafunguka. Ndio maana Mungu alichukizwa na asili. Ukisoma katika Isaya sura ya 2 mstari wa 6 inaeleza kitu cha ajabu sana. Naomba usimame tu hapo. Maana watu wengine imeandikwa wapi? Ngoja nikwambie bwana. Hili ni neno la Mungu my friend. Hili ni neno la Mungu. Isaya sura ya 2 na ule mstari wa 6. Biblia inaandika inasema, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli. Mungu amefanyaje? Amewaacha watu wake nyumba ya nani?
Kwa nini? Kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki. Angalia asili hiyo, wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, wanapana mikono yao na wana wa wageni. Roho za asili wamejaa kawaida, wakamwacha Mungu wakaingiwa na kawaida. Ni asili yetu hii Bwana, ni ukoo wetu hivi, tunafanyaga hivi na vile. Hawaachi, hata kama ni watumishi hawaachi. Sisi unajua tunakuaga hivi. Sisi baada ya muda mambo yanageuka, wanapigwa na zile roho, maana zinaanzia vita ndani yao. Kwani pepo akimwingia mtu anamwingia kwenye mguu, si anaingia ndani yao? Kuwa mtakatifu, kubali kuwa mtakatifu, ndipo utaona mageuzi ya ajabu sana. Ndipo Mungu anapokuja kusema, anapoanza kukubariki ana lengo. Kama una sababu yoyote, hata akikubariki utanyang'anywa na adui. Lakini ukiwa mtakatifu, Mungu anapoanza kukubariki anasema nitamkemea yalae, na mzabibu wako hautapukutisha matunda. Maana una roho zinazopukutishaga. Unaanzisha mradi unapukutika. Yaani watu waliokoka wakijaribu mradi hivi ni kama unaharibika. Yaani nakuwa kama wajinga wajinga tu. Na unajua mtu ukikosa mali unapelea mbele ya wenye mali. Hauna say. Na shetani ndio ameliwezaga kanisa namna hiyo. Lakini nenda mkute mtu mwenye mali, hata kama hajui mambo mengi, unasikia ndio baba, unaweza kusema neno lote. Ndio baba, anaitwa baba hata kama ni kijana mdogo. Sasa kama watu wa dunia wanaitwa baba kwa sababu ana mali, nataka nikuambie utajirike katika jina la Yesu. Nimelinena neno lako Mungu uliloniagiza juu ya kanisa lako kwenye semina hii. Ulisema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, yakifunuliwa yanakuwa mali yetu. Haya mambo sikuyajua na watoto wako hawajajua madhara yake. Lakini Bwana, kwa saa ya utukufu wako umeyafunua. Umeyafunua Mungu. Naomba basi ufungue mbingu ili uhudumie watu wako kama walivyokusudia siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Natakasa mioyo ya watu wako, nafungua fahamu zao. Hata wale waliofungwa kwa maneno magumu, hata wale waliokataliwa, hata wale waliolishwa vyakula vya asili na damu, nayo wanaandaliwa mapigo mabaya. Ndio maana watu leo wengi wanawake wana uvimbe, wana fibroid, wana pressure, wana faraka kwenye maisha yao na familia zao. Hata uchumi wao Mungu umeharibika. Mitaani wamedharauliwa, wameonekana ni watu wasioeleweka. Na wengi wanaambiwa wanapokwenda makanisani wamedanganyika. Angalia tuhuma hizi Bwana. Wewe ni Bwana wa kanisa, ni Mungu mkuu sana uliyeziumba mbingu na nchi. Nimelinena neno lako Bwana juu ya utakatifu, maana wewe ni mtakatifu. Ikiwa watu wako wamekubali kutoka mioyoni mwao, watakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Na kutoka sasa, achilia uweza wako, waguse watu wako walioharibiwa na maadui, walionenewa mabaya, walio na mateso, katika jina la Yesu. Asante kwa kunisikia. Asante kwa kunisikia. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Kutoka sasa nimekubali niwe mtakatifu, nitembee pamoja na wewe. Hivyo najitakasa roho na nafsi yangu na mawazo yangu. Omba unimiliki Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuruhusu Yesu Kristo, tawala roho yangu na ufahamu wangu, ulitakalo ulifanye. Mimi ni kiumbe chako. Shetani, Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Na kila mlango uliotumia wa sirini, kwa kujua au kutokujua, kwa kukumbuka au kutokukumbuka, huo mlango uharibike. Umaskini uondoke kwangu, laana ziondoke kwangu, mateso yaondoke kwangu, na vifungo vya kila namna viondoke kwangu, kwa sababu nimekiri haya mbele za Mungu ali hai na mbele ya madhabahu yake. Na mikono yako sasa, ninaona Roho Mtakatifu anataka kushuka. Roho Mtakatifu ni Mungu na atafanya operation kimya kimya, maana yeye ndiye Bwana wa kanisa. Jesus. Jesus. Kila aliyekuwa ana kiu ya Mungu, kila aliyekuwa anamtaka Mungu, Bwana anaambia mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali. Jesus. Jesus. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kutubu na kuacha maovu yao, mimi nitawasikia, nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa wanangu. Ndicho Bwana anachoniambia. Baba, pita kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu, pita kwa utukufu wako. Waguse watu wako, maana hawa ni wa kwako. Jesus. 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 Huo ulemavu unaondolewa. Huo ulemavu Mungu anauondoa. Kuna mtu ana ulemavu kwenye ufahamu wake, ameachiliwa ulemavu. Jesus. Kuna mtu ameachiliwa ulemavu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufahamu wake. Rikabashakandabosika ratabasaya. Kuna mtu amefungwa tumbo asizae ni miaka mingi, amefungwa tumbo. Ratabashaya. Mungu anakufungua tumbo. Kitarababashika. Uhalali wa ile roho ya asili inaondolewa. Uhalali wa ile roho ya asili ambayo adui alikuwa anapitia hapo, inasema huyu ni wa kwetu, inaondolewa. Rikatababashaya ratababapashika rikarabatusa. Ninaona watu ambao Mungu anashughulika nao juu ya roho ya ufukara. Walinenewa ufukara, alafu kanunuliwa ile neno linasema ufukara nyikani, utakuwa kama fukara nyikani. Mungu anasema nakurudisha, hutakuwa kama fukara nyikani. Walinenewa ufukara, tena ule ufukara wa nyikani. Nyikani. Mungu anaondoa ule ufukara wa nyikani. Jesus. Kuna watu wamenenewa ufukara nyikani na vizazi vyao na maadui wa karibu yao. Karababashika. Kuna watu wanajazwa pia na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanapewa nguvu mpya na Roho Mtakatifu. Jesus. Jesus. Kuna mtu amenenewa maneno mabaya kwenye duka lake. Kuna mtu amenenewa maneno mabaya kwenye duka lake. Natakasa ile duka lako. Natakasa ile njia ya baraka zako katika jina la Yesu. Na yale maneno nayafuta. Nayafuta hayo maneno walioyatamka ya ufukara, yaliyotamka kwamba hutakuwa na fedha. Nayafuta hayo maneno waliotamka. Anasema atakuwa kama fukara nyikani. Ninaona hiyo kifungo. Kuna mtu amefungwa kitovu chake. Kitovu. Ninaona kitovu. Kitovu. Kitovu kikafungwa. Wamekinunikia mahali kwamba wewe na uzao wako utakuwa mtu wa mateso. Inafunjika hiyo roho.
In the mighty name of Jesus. Ndio maana unaona kizazi chako kinapita mahali pagumu. Uzao wako unapita mahali pagumu. Ninaona kizazi chako kinapita mahali pagumu. Naona kwenye kitovu mtu amefunga ile fundo. Bwana anaambia kata ile fundo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo roho zinazosimamia hayo mafundo ya uzao wako kwenye kizazi, in the mighty name of Jesus, wamekufunga kizazi sehemu ya kitovu ili usizae. Maana mtu yeyote, mwanamke yeyote akizaa mtoto anakatagwa kitovu, anatenganishwa na mtoto na mzazi wake, anatenganishwa kwa kukatwa hicho kitovu. Na amuru hiyo nguvu iliyofunga uzao wako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na kufungua hayo mafundo saba uliofungiwa kizazi chako, na kufungua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anakufungua kwa jina la Yesu. Mungu anapita na operation yake. Mungu anapita na operation yake. Hilo titi linafunguliwa. Hilo titi na hicho kichomi cha muda mrefu unafunguliwa. Hilo titi la kwako, ninaona nguvu fulani kwenye titi inafunguliwa. Jesus. Jesus. Kuna watu waliibiwa fahamu zao. Bwana anaambia rejesha fahamu zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za majini, nguvu za kichawi zilizoshika fahamu za watu hao kwa njia ya waganga, kwa njia ya waganga, ili kuwavuruga fahamu zao, na komboa fahamu zao, na rejesha akili zao za rohoni, na rejesha mawazo yao uliowapa toka mwanzo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ana shida ya mguu wake wa kushoto, chini ya mguu wake wa kushoto, mguu wako wa kushoto umefungwa. Ninaona nguvu ya giza imekaa kwenye mguu wako wa kushoto na inataka kukuparalyze. Bwana anakufungua mguu wako wa kushoto. Mungu anakufungua mguu wako wa kushoto katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ana shida ya meno yake. Kuna mtu ana shida kwenye mfumo wa meno yake, mfumo wa meno yake mpaka kwenye magego. Kila wakati unatoa meno, kila wakati meno yako yanauma. Bwana ananiambia kuna nguvu ya giza iliyotupiwa. Ulipokula chakula mahali fulani, tangu siku ile meno yako yakaanza shida. Bwana anakufungua nayo meno katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hayo meno yanafunguliwa, hayo meno yanafunguliwa katika jina la Yesu. Na mfumo mzima wa koo lako, mfumo mzima wa koo lako unafunguliwa. Na ikemea hiyo kansa, na kemea hiyo roho ya kansa, na kemea hiyo roho ya kansa katika jina la Yesu. Kansa ondoka ndani ya mtu huyu kama mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba ni asante. Baba ni asante. Baba ni asante. Kuna mtumishi ananifuatilia. Kuna mtumishi ananifuatilia kwa njia ya mitandao. Ninaona huduma yako walinena mauti. Naona mauti kila wakati unakutana na majanga mabaya, iwe ndani ya kanisa, iwe kwenye huduma yako, hata umeanza kukata tamaa. Na haribu hiyo roho ya mauti kwenye anga la huduma yako. Na haribu hiyo roho ya mauti kwenye anga la huduma yako kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Itoweke hiyo nguvu ya mauti waliokunenea ili usistawi, na kufungua ukastawi. Nafungua na fahamu za watu wa Mungu, nafungua fahamu zao, wale wote waliokula kisusio, wale wote wa kanda ya kaskazini waliokula kisusio, wanaume na wanawake waliokula kisusio chenye damu, ambao Biblia inasema ni chukizo mbele za Bwana, na ndio maana magonjwa yanapatikana na watu wanakufa ghafla. Ninaamuru hiyo roho inafunga watu kwa njia ya kisusio ing'oke, achilia wale watu, na kila maneno yaliyotamkwa wakati ukiwa mzazi, wakati ukiwa mzazi, wakati ukiwa mzazi, wakati ukiwa mzazi, Na vile vyakula vilivyotamkiwa na kufungua kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na hiyo mauti, jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba ni asante. Baba ni asante. Baba ni asante. Vifungo vimefunguka. Masikio yako yamefunguliwa. Masikio yako yanafunguliwa na ufahamu wako umefunguliwa katika jina la Yesu. Yule aliyekuwa na mateso ya koo pamoja na kinywa chake, meno yake yamefunguliwa, yameachiliwa, yatakuwa na nguvu kutoka sasa. Ule mtu mlemavu, naona nguvu ya Mungu inapita, viungo vyako vinapata nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mateso yanaondoka. Baba asante. Baba asante. Nawaweka huru wote ambao Baba amewagusa, naweka huru katika jina la Yesu Kristo. Nafungua kila kifungo walichofungwa, na wafungua wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mpe Yesu makofi. Kuna watu ambao wamekuja leo na ni wagonjwa na wanapitia mateso, lakini pia wana huzuni mioyoni mwao kwa yale waliopitia kutoka kwa ndugu zao wa karibu. Wengine wameumizwa mioyo kwa sababu ya tatizo lilonalo. Mungu ananiambia cha kwanza usamehe. Sio kwamba ameshindwa kukugusa, lakini umeumizwa moyo, hata kama kuna uhalali ndio, wewe wasamehe. Ndipo Mungu ahusike upande wako. Na Mungu ataenda kuwagusa fahamu zao zilizoharibiwa na adui. Watakujali tena. Maana sasa unakaa kama yatima, unakaa kama mjane, na wakati una mume, kaa kama yatima wakati una wazazi. Bwana ananiambia wasamehe, sababu na wao walivurugwa fahamu zao za rohoni. Utakapowasamehe ndipo Mungu atakuponya leo hii na atafungua fahamu za hao wazazi wako. Usikae kama mjane, kama yatima. Atafungua fahamu za mume wako. Nafikiri umenielewa. Nataka wale ambao wamekuja leo na wana shida hizo ya magonjwa waje hapa. Mungu anapokugusa anafanya mambo makuu mawili. Moja, anafungua ufahamu wako wa rohoni, na wa pili, ndipo udhaifu wa mwili wako unaondolewa. Kila mtu ambaye aliumizwa moyo wake, usiwe na mtu moyoni mwako. Maana watu wamekaa na wale waliowaumiza huku kwenye moyo, anamkumbuka saa yote. Hukai na Yesu huku, hukai na Mungu huku, unakaa na mtu yule aliyekuumiza, utampeleka wapi? Waachilieni wale waliowaumiza kutoka moyoni. Ndio tabia ya Mungu, ndipo Mungu akuponye, alafu apigane akiwa upande wako. Kibinadamu ungetamani waje wakuombe na msamaha, wakiri na makosa yao, na watu waone kwamba wamekukosea, basi useme si ndio mmeona jamani, nimewaachia basi. Sheria ya Mungu, wewe ulioumizwa ndio usamehe. Kwa hiyo usikae na mtu moyoni, usikae na adui aliyo, hata kama unamfahamu, muondoe kwenye moyo wako, mweke Mungu kwenye moyo wako, ndio mtetezi wako. Hata kama amekuulia mzazi na unapata hakika, elewa ni muunganiko wa adui tu, mwaachilie. Baba, ninakushukuru. Tazama watu wako, wengine wana mateso sugu, wengine wana vilio kwa sababu dawa za hospitali na madaktari wetu ni kama hazijapata majibu kwenye miili yao. Wewe uliye tabibu mkuu, kwa kuwa nimekuomba ushuke na umeshuka Bwana, shughulika na mtu moja moja, mponye mtu moja moja, wafungue kwa utukufu wako Bwana, maana rehema zako ni nyingi na watu wako wamekubali, watatembea pamoja na wewe. Hata yale ambayo Bwana hawajui mlango wa kutokea, fanya mlango wa kutokea ili walitukuze jina lako. Asante kwa kunisikia.
Yesu, jina lako la shout, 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 shout.
Mimi ni mama yako.
Ndio baba.
Alikuwa anafanya afanye nini?
Anaumwa miaka 20 sasa.
Miaka 20 sasa.
Ndio baba.
Na hawezi kutembea.
Ndio baba.
Ameniambia shingo na kamata na miguu ni kama inavuta.
Ndio baba.
Mungu amemweka huru. Na wewe umekuwa na uchungu. Na wewe uchungu unaondoka, mama anafunguliwa, mko huru.
Imo nguvu Bwana ndani ya jina.
Mtoto wangu kwa miaka karibu 3 sasa anapigwa na degedege mfululizo.
Anapigwa degedege.
Anapata homa kali zaidi ya 40.
Go jina la Yesu. We nani? We nani unayezuia uzao wa mtu mwanamke huyu? Eh? We nani? Usemi. Muda wako umeexpire. Katika jina la Yesu Kristo namfungua mwanamke tumbo, na wote ambao wanashindwa kuzaa ukazae kutoka sasa. Amen.
Alizaliwa vizuri, mama ametuzaa. Kwa hiyo watoto wote wako hivi wameharibika.
Wakawa wameharibika.
Yani wanapokuwa wanaanza tu wanalemaa, wanapata ulemavu, mara vifafa.
Ndio maana alikuwa anajisupport na fimbo.
Ndio maana anajisupport. Saa hizi amevunjika kabisa na shindwa hata kutembea.
Amevunjika kabisa, ameshindwa kutembea.
Yani inafanya tu.
Inalegea. Unajua Yesu alipokuwa msalabani hakuvunjwa miguu. Ili watu wawe wazima. Elewa? Get out. Get out. Out. Baba, hata kama umevunjika miguu, wewe tembea kwa jina la Yesu.
Shout, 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 shout.
Mwachie.
Yesu anajifanya kuja hapa. Anajifanya kuja hapa.
Wewe nani? Wewe nani?
Usiseme.
Useme. Mwachie hiyo mikono. Out. Mwisho. Asante Bwana. Ndugu zako na watoto wako unatokea wapi?
Natokea Australia.
Eh?
Australia.
Australia. Wana shida gani ndugu zako?
Wengine ni wagonjwa.
Kwa wamekuja ndio maana nawawakilisha.
Wengine ni mashida ya jamaa, wengine ni wagonjwa.
Sasa na wewe wache uchungu, wache uchungu, sawa? Wacha nini? Nasikia mwanamke. Wewe huru katika jina la Yesu.
Legea ngapi? Ndio.
Bana na tumbo na ghafla kizunguzungu. Bana na tumbo ghafla na afu nikawa nasikia kizunguzungu.
Tumbo linauma?
Ndio.
Yesu anampenda. Wewe ondoka, Yesu anampenda. Ondoka. Nasema ondoka.
Pressure.
Ndio. Lakini imeisha, nimelazwa hospitali sana, ila sasa ni moyo unanisumbua, ndio maana miguu imejaa na tumbo sio mzuri sana.
Imetokea moyo. Ndio maana miguu imejaa. Mighty name of Jesus Christ. Out! Mighty name of Jesus.
Umetamalaki, Yesu umetamalaki, Baba umetamalaki, twakupenda, umetamalaki, tamalaki, tamalaki, Bwana umetamalaki, tamalaki Baba, umetamalaki, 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 Yesu umetamalaki, twakupenda, umetamalaki, umetamalaki, Yesu umetamalaki.
Kama umebarikiwa mpe Yesu makofi.